Na mimi nimeambiwa ati kuna wengine wanachochea ati walimu ati wasinipigie kura. Mimi naambia walimu wa Kenya, hakuna mjumbe ambaye amekuwa akisukuma maneno ya walimu kuliko mimi Didmus Wekesa Barasa. Mimi ni ile mswada yangu ya Retirement Benefit Act ambayo nilete, wale ambao wanaumia wengi ni walimu. Niko pia na sheria ingine ya kubadilisha Employment Act, imesonga mbele kabisa, ya kusema hakuna haja ya kutransfer mwalimu ambaye ako na bibi, ako na watoto, mpaka hao walimu wote na wafanyikazi wote wa serikali ndiyo mtransfer kutoka Bungoma umpeleke Mandera, ama mtoke Bungoma umpeleke Kisumu, umtoe Kimilili umpeleke Machakos, mpaka anapatiwa notice ya miezi 8 ndio apange familia yake. Kama watoto wasoma hapo, atafute shule mara wale watoto walikwenda kusoma. Kama alikuwa mama pia namna hii, apange kidogo hapo familia yake. Lakini huwezi amka tu asubuhi ati mzee amepata barua ya transfer, hata amepeleka Machakos, amepeleka Mombasa. Mmeelewana? Hiyo ni sheria ambayo inalenga kusaidia walimu. Sheria nyingine ambayo inabadilisha ni ya Teacher Service Commission. Ndio pia walimu wa primary na walimu wa secondary na wale wa technical institute pia wakuwa wanateua mmoja yao kwenda kuwakilisha walimu kwa Teacher Service Commission, ndio matakwa ya walimu ikuwe inaangaliwa. Siko namna hiyo? So mimi naomba watu ya Bungoma kule mbele msimame na mimi. Mtasimama na mimi? Na mtu akija mbele yenu kwanza kuniongelesha maneno mabaya pale, nyinyi ambie huyo mtu akwende kabisa, si namna hiyo? Na munisaidie. Na munisaidie.